Mashaka Mitage ni mwanachuo chuo cha ualimu Butimba, mhitimu, nilikuwa rais wa serikali ya wanachuo Butimba. Sasa hivi leo hii tunahitimisha mafunzo yetu kwa maana kwamba tumefanya sherehe ya kuagwa. Kama mnavyofahamu sasa hivi tumehitimu sisi kama walimu tumesoma masomo ya elimu na jamii. Tunakokwenda sasa hivi kufundisha kule kuna tatizo kubwa sana la maadili hasa kwa vijana wetu. Tunakumbwa na mambo mbalimbali katika jamii. Jamii yetu sasa hivi inakumbwa na mambo, kwa mfano ushoga, mambo kadha wa kadha. Sisi kama walimu ambao tumesomea masuala ya elimu na jamii, tutahakikisha kwamba tunatumia uwezo wetu, maarifa yetu na stadi ambazo tumefundishwa hapa chuo chetu cha ualimu Butimba kwenda kuielimisha jamii kuepukana na matatizo hayo ya dunia. Kwa sababu sasa hivi watu wengi wanatumia kimvuli cha utandawazi kwa ajili ya kufanya maovu. Mimi kama mwalimu nitahakikisha kwamba jamii inajiepusha juu ya mambo hayo. Lakini kutokana na stadi mbalimbali tulizojifunza pia nitahakikisha kwamba natumia taaluma yangu pia kuwaelimisha wanafunzi kufanya ubunifu mbalimbali. Kama unavyojua chuo chetu cha ualimu Butimba ni chuo ambacho vile vile kinafundisha masuala ya sanaa. Nitajitumia uwezo wangu mkubwa niliojifunza kutokana na mafunzo niliyopewa na walimu wakufunzi ili kuibua vipaji mbalimbali kwa watoto wetu wakajipatie vipato mbalimbali kutokana na mambo hayo ambayo nimefundishwa mimi, kwa mfano ngoma, maigizo na mambo mbalimbali, ili wajipatie kipato, wajiepushe na biashara zisizofaa katika maadili yetu ya Kitanzania.
Mimi naitwa Clara Masawe, ni muhitimu wa Chuo cha Ualimu Butimba, stashahada ya ualimu. Kwa mimi matazamio yangu kwamba baada ya kuagwa hapa ninapoenda huko katika mazingira kawaida, na nitaenda kuitumikia jamii kwa kudumisha yale ambayo niliyofundishwa hapa shuleni, kwa mfano kufundisha wanafunzi, kuwaelekeza katika maadili mema, lakini pia katika kuibua vipaji mbalimbali vya wanafunzi, kwa mfano kucheza ngoma za asili, lakini pia kuibua vipaji mbalimbali vya wanafunzi.
Jina naitwa Mwalimu Madaha Peter, ni mhitimu wa Chuo cha Ualimu Butimba ngazi ya stashahada. Kulingana na kwamba mafunzo ambayo nimeyapata kwa hapa, tija ambayo sasa mimi naenda kuielekeza kwenye jamii ni kwamba, kwa mfano mimi binafsi nimehitimu kwa masomo ya sanaa za maonyesho. Ni kwa kiasi kikubwa sasa itaenda kuihamasisha jamii jinsi ya kutunza mila na desturi zetu, ambazo sasa ningependa serikali na irejeshe katika masomo ambayo ni ya fani, ikiwezekana shule za msingi, sekondari, lakini pia hadi ngazi za juu za elimu. Lakini pia katika hili ningependa niipongeze serikali, maana mpaka sasa hivi naamini kwamba kuna shule ambazo Mama Samia kama rais amezianzisha shule 54 ambazo sasa zinaenda kutekeleza hizi fani mbalimbali.
Kwa majina naitwa Ana Kasim Salim, ni mhitimu wa stashahada ya ualimu katika Chuo cha Ualimu Butimba kwa masomo ya biology na physical education. Baada ya kuhitimu natarajia kwamba tunaenda kwenye jamii, na kwenye jamii tunakutana na vitu vingi, kwamba tutaenda kupresent yale tuliofundishwa huku katika jamii, hasa swala la michezo, kwa sababu naamini kwamba kupitia michezo jamii inakutana, lakini kupitia michezo pia watu wanaweza kuwa na afya bora, hivyo kuepukana na magonjwa kama vile pressure, magonjwa ya moyo.
Jina langu naitwa Kanuti Magufuli. Kwanza nashukuru serikali kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya chuo hiki, ikiwemo ni pamoja na kuhamasisha swala la sanaa mbalimbali za maonyesho, lakini pia kwenye kudumisha masomo ya sayansi baada ya kuongeza vifaa mbalimbali za kwenye kufanya majaribio ya kisayansi, na hivyo kufanya taaluma ya chuo hiki iweze kuendelea vizuri. Lakini pia umeweza kuniuliza umuhimu au tija ya masomo ya sanaa mbalimbali za maonyesho. Kama tunavyofahamu, kupitia sanaa mbalimbali vijana wetu wanapata ajira, lakini pia kupitia hizi sanaa ndipo ambapo tunaweza kudumisha utamaduni na wa taifa letu. Hapo kupitia utamaduni huu, utamaduni wa taifa letu unaendelea kuendelezwa kizazi hadi kizazi. Lakini pia kupitia hizi tamaduni vijana wanapata ajira, na kupitia michezo mbalimbali hawa vijana wetu ambao wanakufundia mashuleni huko wanazidi kuendelea afya zao vizuri. Kupitia michezo mbalimbali tunaimarisha afya Inaepusha na magonjwa mbalimbali, kwa mfano kisukari, pressure, ambayo imekuwa ni changamoto kwa jamii zetu.